Wafuasi wa wanasiasa na kuna wanasiasa wenyewe na kuna cheche za maneno ambazo huwa zinatoka kwa kawaida katika kipindi hiki cha lala salama, kiwa kimesalia siku 31 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kufanyika. Zile cheche za maneno ambazo huwa zinatoka ambazo zinakuwa tishio kwa usalama, munapanga kukabiliana navyo vipi, ama tayari munakabiliana nazo vipi, haswa wale wanasiasa ambao wanatoa matamshi ambayo huenda yakachochea utovu wa usalama, na vile vile kabisa wafuasi ambao huenda wanatoa matamshi kwa wafuasi wenza wa wanasiasa wa mrengo tofauti ambao huenda yakatoa mambo, manake matamshi ndio kwa sana yanatoa changamoto za usalama wakati kama huu.
Asante Hassan, kwanza kunifunza msamiati cheche. Cheche, yeah, asante.
Naam.
Yeah, sasa hiyo tena ni area moja tumeingilia kabisa kushughulikia hii maneno ya maongezi ya ile rhetoric ya siasa.
Naam.
Na hapo tunaweza kutenda kuvunja hata na hii kwanza ni chanzo ya kuvunja amani. Na vile tumefanya tena kupitia kule multi-agency, tuko na what we call NCIC. Kwa kisheria hao ndio wamepewa hii jukumu ya kukua mbele ya ile mambo ile kuenforce maneno ya hate speech, maneno ya disinformation, maneno ya chuki, hiyo yote iko under ambit ya wenzetu NCIC. Na nao ni law enforcers kama sisi. Lakini sasa tena kazi hawezi fanya peke yao. Unajua uzuri ya security, sisi police tumekuwa kwa muda mrefu na tuko na numbers mingi na tuko na capacities mingi. So tuko tayari na tunakaa nao pamoja kwa hiyo multi-agency kusaidia hao. Kama kwa sasa hivi tumewapea standing team ya DCI, expert investigators wanakaa nao pamoja kwa kupolice hii space ya matamshi, kujua na hata before kupolice, kwanza kitu ya kwanza NCIC what they do, wako mbele ile kufunza, kuongea na wanasiasa. Hiyo outreach as part of the advocacy. Wanakaa nao kwa mikutano, wanaita hao kama kesho. Kesho wako na kongamano kubwa sana KICC, na hata nafikiria mtaalikwa kule. On the same, kuita hao wale vinara wa vyama wakuja hapo wakae waongee maneno ya amani, vile kuongea wanatoa amani, na hata wasign peace charter itafanyika kesho. Nasikia tena kuna nyingine itakuwa next week hapo Tuesday, Wednesday nafikiria ya IEBC. So iko kazi mingi sana imefanyika kushughulika na hii maneno ya ku make sure that the environment iko sanitized in terms of hiyo maongezi kutoka kwa na wanasiasa na wafuasi wao. Na vile nimesema iko upande mbili, ile mafunzo kwanza kupitia kwa NCIC, na hata sisi polisi tuko kwa hiyo, kwa sababu we are peacemakers. So hata tupate tuko na messaging yetu kila wakati tukiongea na watu tunawaambia keep the peace. Juzi tulikuwa na exercise nyingine hapo Kasarani ya kuwasha mwanga ya amani.
Naam.
Tukiwa na tena na NCIC na other partners kama Waeno na watu kama hao. Na sasa hii inaenda kwa all the 47 counties. It's a very, very good initiative. Na beyond that, ikiwa imefika sasa wakati lazima watu wavunje sheria, hawataki kusikia vile maelezo wameelezewa na hii multi-agency yote hii ya kisheria, tena mpaka tuchape kiboko. Mtoto kama ameweza umemwambia wachana Yesu kali kulamba, achana kulamba, alafu tena anaendelea, itafika wakati mpaka uchape mtoto.
Na anaendelea.
So tena tuko sasa ile the enforcement capacity, na nimesema hiyo that sisi na tena na wenzetu NCIC tunaenda, tukiona mtu amepita kipimo fulani tunakamata, akuwe ni nani akuwe ni nani, sheria haichagui mtu. Na alafu sasa kuja waibika kisheria. But beyond that, sisi ni kuongea na wana Kenya, tuambie keep the peace. Kura mimi na ni kitu inakuja nitaenda, lakini sisi tunabaki kama Wakenya na tukipenda amani iendelee.
Na katika hilo swala ambalo sana amekuuliza, pia kuna hoja nyingine ambayo imeweza kutolewa. Kuna yale maeneo ambayo utafiti umefanyika na mashirika mbalimbali sema kwamba haya maeneo kuna uwezekano ukawa na vurugo maeneo fulani ambayo yameweza kutajwa. Huwa ni ripoti ambayo wameshirikiana nyinyi kuweza kuyajua yale maeneo ama ni utafiti wao? Na baada kama ni utafiti wao huwa mnafanyaje? Ni kwamba kuna njia ya kuweza kuzuia uwezekano hayo kufanyika ama nyinyi ni kuwa imara tu kwa sababu mmesikia maeneo haya ni hatari kwa usalama? Kuna uwezekano wa hatari wa usalama katika uchaguzi nako.
Yeah.
Zile hotspot.
Unajua ukisikia kitu kama hotspotting, unajua sasa watu kama nyinyi mkiwa watu wa raia inashtua watu sana. Lakini si ati ni kitu hii, ni kusema tu kufikia mpaka saa hii Up to this time tunatoa hii ripoti, vile tumeona indications zinaonyesha kama hapa iko tu shida shida kidogo. Na what does that mean? Hii inaonyesha wakati hii report inatoka namna hiyo from serikali, already tumesha move in. Yeah? Ku reverse hii situation hiyo. So si ati kitu kama imesemekana last week ati maybe iko hapa, tuseme kama inakaa kama inaweza kuwa na uhalifu, saa hii itakuwa bado iko namna hiyo. Kama Nakuru, tuseme Nakuru. 2 weeks ago tumekuwa na shida ya confirm ugaidi kama huo. Sasa hii ukienda utapata sasa maybe amani imerudi kile kitambo. You see? So that's how it works. That si ati iko cast in stone ati ni kitu itakaa itaendelea kuwa namna hiyo. Huwa ina change. Those are variations that change. Lakini kujibu kusema nani amefanya, sisi wote ngaji tunafanya kazi kwa multi agency, kila watu wako na mandate yao, line mandate. So unapata kama ile ilitokea, ile ilikuwa ya NCIC, it was targeting issues of ile maneno tumeshaongea, hate speech hiyo. Yeah. It was a hotspotted based on matamshi, vile matamshi iko kwa hizo ma area inakaa kama inaweza leta tension, iko na nini kuleta tensions juu. Na sasa already ndio sasa ukitoa hivyo tena wenyewe unaingia ndani kwenda kuongelesha wao leaders wa hapo na kuelezea how to go about it. Na ndio unaona hata mpaka sasa nasema hata kesho bado tunaendelea kuongea, tuko na peace runs zinaendelea. So it keeps on changing.
Kwa ni kwamba kwa ufupi unamwambia mwananchi kwamba aondoe hofu, ni kwamba kwa sababu anaposikia taarifa kama hiyo tayari nyinyi mnazidi kufanyia kazi.
Yes. Kufanya kazi huko chini, kazi sasa inaendelea mingi, focus yote inaenda hapo sasa. Tukiona kama sasa tuseme area fulani tumeona kama inakaa kama inaweza kuwa maybe na uhalifu ama kitu fulani, we move in, resources zote na direct hapo hivi. So by tomorrow by tomorrow unapata hii pale dynamics imesha change. Imesha change. So it keeps on. Lakini sasa kazi yetu ni kuendelea kupeana those I mean those advisories, kusema tu kama hapa hivi tumeona namna hii, hapa tumeona namna hii, na sasa tunaendelea hapo kufanya kazi, kesho kutwa imekuwa sawa. So si lazima itakuwa tu sasa mpaka watu wakifikiria ati hii pahali imekuwa profile kuwa mbaya mpaka siku ya mwisho.